Na mtazamaji, hujambo, nikitumai umekuwa na mchana mwema jinsi nilivyomia. Karibu kwa taarifa uzipendazo za Jukwaa la KTN, ambapo leo ikiwa ni siku ya Jumatano, unajua kawaida huwa tunajadili maswala kuhusu afya. Na leo basi tukiwa tunasubiri hapo kesho ambapo ulimwengu utaadhimisha siku ya kuhamasisha umma kuhusu ugonjwa wa saratani, tunapigia darubini swala hili tukikuuliza, je, kufikia sasa umeridhika na hatua ambazo zimechukuliwa, ima iwe ni serikali ya taifa au serikali za kaunti, katika kukabili ugonjwa wa saratani? Je, umeridhika na hatua ambazo zimechukuliwa kufikia sasa katika kukabili ugonjwa wa saratani? Kushiriki katika sehemu yetu ya swala nyeti ni rahisi. Tutumie ujumbe mfupi bila malipo kupitia nambari 22155 22155. Wasiliana nasi pia kwa njia ya simu au pia wasiliane nasi kupitia mitandao ya kijamii. Karibu mtazamaji, jina langu ni Zubeidah Koome na hapa studioni siko peke yangu, wageni wangu tayari washafika. Daktari Anthony Nderitu ni daktari wa ugonjwa wa saratani katika hospitali ya kitaifa ya Jomo Kenyatta. Karibu sana katika Jukwaa la KTN.
Asante.
Mambo yako vipi katika hospitali?
Hospitali ya Kenyatta unajua ni hospitali kuu ya kitaifa ambapo wagonjwa wote nchini wanatumwa mule hospitalini kupata ile tunaita specialized treatment ya saratani, na hiyo inamaanisha ile kazi tuko nayo ni kazi nyingi sana kwa sababu ni kazi ya nchi nzima.
Ni nyingi. Yeah. Naam, utakuwa ukitueleza mengi kuhusiana na changamoto ambazo kama madaktari mnazipitia na ni kwa nini kwa mfano wagonjwa wengi nchini wanaenda nchini India kupokea matibabu. Ni kwamba hawawaamini kama madaktari wa Kenya, wanawaamini madaktari wa India. Utatueleza mengi zaidi baadaye, si ndio? Karibu sana. Na kando yake ni Julie Matiba ambaye ni muuguzi katika hospitali ya Kenyatta ambaye pia aliweza kupambana na ugonjwa wa saratani.
Asante.
Awali uligunduliwa kuwa na ugonjwa wa saratani, lakini sasa hali iko vipi?
Ndiyo. Sasa niko shwari kabisa na nashukuru.
Na umepona kabisa.
Ndiyo.
Naam, tunashukuru Mungu. Kuna wale wanaosema labda madaktari hawawezi kupata ugonjwa kama huu. Labda utakuwa ukitueleza historia yako, uligundua vipi uko na ugonjwa wa saratani na ni vipi uliweza kutibiwa.
Mm. Mm.
Naam, karibu sana mtazamaji, lakini kwanza tuanze na vidokezo. Mali ya thamani ya mamilioni inayodaiwa kuletwa nchini kinyume cha sheria yaharibiwa na maafisa wa KRA Mombasa. Wasiwasi wa kumba familia moja Pokot Magharibi baada ya jamaa anayedaiwa kuwa radi kujitokeza kudai kumwoa binti yao. Baraza la magavana la laumu serikali kwa kutowajibika katika kukabili ugonjwa wa saratani. Je, wewe umeridhika? Ndio mada yetu katika swala nyeti. Karibu mtazamaji, ambapo Wakenya watasubiri hadi Ijumaa kujua hatma ya jaji wa mahakama ya juu Philip Tunoi anayekabiliwa na tuhuma za ufisadi. Mwenyekiti wa kamati maalum ya tume ya huduma kwa mahakama Margaret Kobia amesema kuwa hawangetoa ripoti hiyo hii leo kwa sababu tume ya huduma za mahakama imewaongezea muda kukamilisha ripoti hiyo. Kamati hiyo imewahoji watu 7 kufikia sasa.
Adhere to a fair, just, and accountable process as we consider this matter. We want to thank all the persons that appeared before us to offer information, and also thank Kenyans for being patient as we await to the decision regarding this matter. On Friday, 5th February, the JSC will meet to receive the recommendation. They will meet to receive the recommendation from the special JSC committee, and the meeting will be at 2:30. Thank you very much.
Na kwingineko ni kwamba siku moja baada ya maafisa wa polisi kuzuia operesheni za kampuni za Autoport na Portside licha ya agizo la mahakama, halmashauri ya utozaji ushuru nchini KRA imeanza awamu ya pili kwenye shughuli ya kuharibu sukari na mchele vinavyodaiwa kuingizwa nchini kwa njia ya magendo. Aidha, shehena hiyo inayokadiriwa kuwa ya thamani ya shilingi milioni 400 iliharibiwa leo.
Na mtazamaji, tukiwa tungalipo katika swala hili ni kwamba wafanyakazi wa mabohari yaliyofungwa mjini Mombasa wameghadhabishwa sana na hatua zilizochukuliwa, wakisema hatua hizo huenda zikahatarisha nafasi zao za kupata ajira, hasa wale ambao wameajiriwa katika mabohari hayo. Tupate kauli zao.
Hakuna siku, hakuna authority yoyote mtu anaweza toka nayo nje akuja ati anafunga business ya mtu without any notice. Hata kwa nyumba yako lazima upatiwe notice ya miezi 3 kama inafungwa. Hawa watu wote watakula wapi?
Mimi ningependa kuuliza serikali, kama ni siasa, fanyeni siasa kivyenyu.
Sisi hatutaki siasa ndani ya kazi. Hii ni kazi, haina Jubilee, haina CORD, haina ukabila, haina Ujaluo, haina Kalenjin, haina Wakikuyu. Sote kama Wakenya tuko hapa na tuna familia zetu na sote tunahitaji kushughulikia familia zetu.
Mimi naomba turegeshe kazi yetu, tusiregelelee kule tulikotoka. Tunakotoka ni kubaya na hatuwezi taka kuregea nyuma kabisa.
Wengine watarudi kwa unga. Hii kazi tunaifanya vipi? Ni siasa ama ni kazi? Sisi tunataka hawa vijana wainuke, wasaidie nchi.
Kenya ningeomba kwamba wangefungua, kwa maana kuna makontena nyingi zimejazana hapa, zinaendelea rent, hatujui nani atalipa, hatujui nini itaendelea. Sasa tungeomba tu wangesoti mambo yao, alafu tukafanya nini, tukasaidiwa angalau rent zisiendelee.
Tunaomba serikali mtatue tatizo hili kwa haraka ili tuweze kurudi kazini.
Kwingineko, mwenyekiti wa baraza la magavana Peter Munya ameilaumu serikali ya kitaifa kwa kutowajibikia suala la mashine za kutibu saratani katika maeneo ya kaunti. Munya amesema kuwa amesikitishwa na jinsi wagonjwa wa saratani wanavyotaabika. Haya yanajiri siku moja kabla ya ulimwengu kuadhimisha siku ya saratani duniani. Munya vilevile amedai kuwa serikali kuu haijatoa ushirikiano unaofaa katika kutekeleza majukumu yanayoambatana na afya.
Mpaka wa sasa hizo equipment hazijafika. So sisi tunauliza hizo equipment zilienda wapi? Ilikuwa mzaa ama ilikuwa nini? Kwa sababu
Na mtazamaji, ndio mada ambayo tunajadili katika sehemu yetu ya Swala Nyeti, ambapo leo tunauliza, je, umeridhika na hatua ambazo zimechukuliwa kufikia sasa kukabili ugonjwa wa saratani nchini? Je, umeridhika na hatua ambazo zimechukuliwa sasa kukabili ugonjwa wa saratani nchini? Ndiyo mada ambayo tunajadili. Naona baadhi yenu mmeanza kutuma jumbe zenu, tutazijadili muda si muda. Mtazamaji, je, umewahi kusikia mtu akifunga ndoa na radi? Usidhani ni simulizi tu, kwani familia moja Pokot Magharibi inaishi kwa wasiwasi wa kupotea kwa binti yao baada ya mwanamume anayedaiwa kuwa radi kujitokeza kutaka kumuoa binti huyo. Inadaiwa kuwa mwanamume huyo alijitokeza kimiujiza bila kuonekana vyema kwa wazazi na kumtaka binti huyo amfuate. Agnes Penda anaarifu zaidi.
Wanakijiji walimiminika katika kijiji cha Parua, kaunti ya Pokot Magharibi, wengi wakizifunga biashara zao ili kushuhudia mkutano wa maandalizi ya ndoa baina ya msichana umri wa miaka 14 na Radi. Mkutano huo ulifanyika dakika chache tu baada ya msichana huyo kurejea nyumbani baada ya mamake kumtorosha baada ya mwanamume mmoja alisemekana kwa Radi kutaka kumuoa. Mwanamume huyo adaiwa amekuwa akijitokeza kimiujiza na kutaka kumuoa mtoto huyo wa shule ya msingi. Mtu huyo huwa haonekani na wazazi, bali hujitokeza tu kwa msichana huyo na dadake, jalazimika kuelezea wanakijiji.
Sasa kwa wazazi ndio wanakataa, wakafanya maneno ya Pokot mpaka ikafika wakati huu tuko sahi. Huyo mtu sahi anataka kuchukua huyo mtoto, ati anataka kuenda kuanza maisha na huyo mtoto.
Mamake msichana huyo anasimulia kuwa ameshawahi kumuona mwanamume huyo siku moja, alafu akapotea kwa ghafla.
Huyu mama anasema ati baada ya kupeleka kukaa na mtoto mwezi 9, saa hii huyu mtu, tuseme mtu tu, huyu mtu anakuja anajionyesha, anaenda, anajionyesha, kesho huoni.
Wazazi sasa wanamsihi mwanamume huyo kujitokeza ili wazungumzie jinsi atakavyomuoa msichana huyo, awapunguzie taharuki na wakumba.
Aliahidi siku moja, shika 1,000, mama hana pesa.
Msichana kwa ile roho ngumu jinsi ya kupeana hii pesa akakataa. Amepewa mpaka 30,000 amekataa. So wito wangu ni kwamba kama kuna mtu amesikia maneno kama haya, atutembelee na atueleze ili tunapopeana tuwe na amani katika roho zetu.
Viongozi wa eneo hilo wanataka kumtia nguvuni jamaa huyo, lakini wameshindwa kwani haonekani. Eneo hilo limekumbwa na mvua inayoambatana na radi mara kwa mara, na taarifa kama hiyo ya radi kugeuka mtu na kutaka kuoa kijijini imesikika tu katika ngano za kale. Agnes Penda, KTN News.